Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Kazi yangu moja tu ni kufikishia yale mastori yote ya kibongo ambayo yanakuwa na happen hapa town, lakini pia ni kukutanisha na mastaa tofauti tofauti. Kupitia comment unaweza kupiga nao story, lakini kwa kunisikiliza mimi na kumsikiliza sosi wangu ambaye nakuwa naye kupitia D Exclusive ya Duma TV unaweza kujifunza vitu vingi, lakini pia utaendelea kufurahia burudani. Leo niko na AT. Sijakusahau wewe mwana ambaye ulinitumia comment yako kupitia ukurasa wangu wa Instagram, ukaniambia bwana, kuna issue fulani fulani hivi za AT, piga naye story. Mbona sasa hivi hatupati mawe kama tulivyokuwa tunapata zamani? Nikaona so kesi. Mimi AT nitamtafuta na nitapiga naye story na utaenjoy pia. Brother, vipi?
Shwari kama kawaida.
Kama mbona umepotea kwanza?
Sijapotea, nipo, labda tu kwenye kazi sisikiki kama zamani.
Kwanza tuanzie kwenye kazi ujue. AT mimi ambaye namfahamu ni AT ambaye ilikuwa mawe juu ya mawe, back to back. Alafu alikuwa ni AT mmoja mkubwa sana. Sasa hivi amepotelea wapi ule AT?
Kikubwa zaidi kwamba mimi sifanye vitu kwamba nifanye tu mangoma yaende, lakini kuna mahali inabidi niangalie. Nilichokuja kugundua mziki wangu mimi ni mkubwa kuliko mziki ambao kwa ndani humu unaonekana ni mkubwa sana. Mziki wangu unahudumia dunia nzima, afu niko mimi mwenyewe. Inabidi lazima nikae nitafakari nini cha kufanya ili watu wapate huduma nzuri. Kwa hiyo na hiyo ni sababu pia, pamoja na technology imekuja kubadilisha vitu vingi, hauwezi kukurupuka tu sasa hivi. Lazima uangalie kwamba okay, watu wanaenda wapi, nini natakiwa nifanye. Kwa hiyo nafikiri hicho pia ndo kinawapa watu wasiwasi kujua jamaa vipi, amefeli au nini, lakini hakuna, ni mipango tu.
Tumekaa out of game kwa muda mrefu kidogo. Ni kitu gani labda ambacho tumejifunza kwenye game ya Bongo Flava au kwenye ule muziki ambao tulikuwa tunafanya AT?
Mi cha kwanza nimejifunza ni kwamba watu ni waoga sana. Ili uwe msanii mzuri pia unahitaji pia kupumzika, kukipa kichwa chako nafasi ya kupata mapumziko. Ndio maana unaona kama sasa hivi kina Ed Sheeran yani wamekaa pembeni wanapumzika kwa ajili ya kufanya vitu vingine pia, kwa sababu ukifanya mziki yani pasipo kupumzika utapelekea ubongo wako kurejeshea vitu vile vile ambavyo ulishavifanya. Kwa hiyo sio jambo zuri. Na nilichogundua chingine kwamba mziki na ushikaji sio mziki na kipaji, so ndio uliopo sasa hivi.
Ina maana gani hiyo? Muziki na ushikaji sio muziki na kipaji.
Watu hawa shida na talent yako. Watu wanataka kuona wewe ni mshikaji wao, kuna namna mnaweza mkaishi mjini, yani ndo watakupeleka kwenye soko ambalo wao wanaliangalia kama ni soko kubwa sana la mziki, lakini haiko vile ambavyo natakiwa tuende. Kwa hiyo hiyo nafikiri ni experience ambayo nimepata. Kwa hiyo nimeona kuna vijana wana talent lakini hawapati nafasi kwa sababu sio washikaji wa watu wengine.
Bana, hiyo kauli yako ni kubwa sana AT. Kama mtu anakusikiliza kwa makini, kutakuwa na something behind. Ni kitu gani hicho?
Mimi nafikiri kitu ambacho kilichonifanya ni kuwa hivyo, kupata na ile misemo kwamba sasa inabidi ufanye mziki wa biashara. Hakuna mziki wa biashara isipokuwa kuna biashara ya mziki. Si umeelewa? Mziki wowote utakaofanya ni biashara tu, lakini namna gani utaitengeneza? Umeelewa? So unakutana na muda mwingine unapeleka nyimbo kama kuangalia tu watu wangu kweli wapo, lakini unaenda radio watu wanakupangia aina ya mziki ambao wao wanataka wewe ufanye, au television aina ya video ambao wao wanataka ufanye.
Bongo hii.
Nchi hii ya Nyerere, umeelewa? Kwa hiyo kuna hivyo vitu. So watu wengi wamekuwa ni wanajua vitu vingi halafu hawajavisomea wala hawajafanyia utafiti. Ndio tatizo linalotukumba sisi wa Tanzania.
Bana, shout out. Bana, shout out za kutosha kwa AT. Ujue Zanzibar bwana, Zanzibar ni sehemu ambayo ipo tu, lakini watu wengi wameanza kuifuatilia Zanzibar baada ya mziki wa AT. Nakumbuka kipindi cha nyuma, back in the days, au sio? Kulikuwa Zanzibar ndo kulikuwa kuna competition kuliko bara. Hiyo tukubaliane kimuziki, kwa sababu kulikuwa na kundi ambalo linaitwa Offside Tracks. Offside Track, just like, afu kulikuwepo na AT ambaye alikuwa one man army, au sio? Walikuwa na competent sana. Sasa ile ilishia wapi na wale jamaa wako wapi AT?
Jamaa kiukweli sijui wako wapi, lakini to be honest mimi nafikiria kwa Afrika tukitoa Misri, Zanzibar ni pia kitovu cha mziki, kwa sababu mziki wa Zanzibar ulianza kuwa rasmi kurasimishwa katika miziki mwaka 1928. Long time hapo Nyerere sio na miaka 6.
Umeelewa? Na msanii wa kwanza alikuwa anaitwa Siti Binti Saadi, ingawa alikuwa kwa mwingine anaitwa Freddie Mercury. Hakuna Mtanzania ambaye anaweza kafika level ya Freddie Mercury. Hata Nigeria hakuna mtu ambaye kishafika level ya jamaa. Lakini ni Mtanzania, ni ndugu yetu sisi, amezaliwa Zanzibar Paje. So sisi tuko proud na hiyo kitu, lakini Watanzania wengi hawajui. Kitu ambacho kilimshangaza hata Dr. Kigwangalla, alikuwa ameenda Israeli, wakawa wanazungumza kutoka Tanzania, oh, ndugu yake Freddie Mercury. Sasa Freddie Mercury ndo nani? Kumbe ni jamaa mmoja alikuwa mkubwa sana, ametokea Zanzibar. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hata kurekodi, recordings za kwanza zilikuwa zinafanyika pale. Watu Zanzibar walirekodi miaka hiyo 1928, 1900 kwenda mbele 30, umeelewa? Kabla ya kuzaliwa timu ya Yanga, watu tayari wameshafanya mambo ya muziki. Kwa hiyo nafikiri kama ile competition ilikuja kwa sababu tu kipindi kile ilikuwa ni jambo geni. Sawa? Na jambo lilikuwa limetokea kwa kweli, yani real. Sio sasa hivi kwamba mtafute AT afanye battle na fulani ili mjini watu waanze kumta.
Ile pale kulikuwa kumechangamka sana AT. Yaani sisi bara tulikuwa tunafuatilia sana Zanzibar. Everything ambazo zilikuwa zinaendelea.
Mimi nafikiri jengine watu walikuwa wanajaribu kufuatilia kwa sababu aina ya muziki tulikuwa tunafanya pia ni muziki ambao tofauti na muziki ambao wao wamezoea. Sijui umeelewa?
Na ulikuwa unapendwa sana.
Na muziki ambao ulikuwa unapendwa ni muziki ambao ni muziki baba, ni muziki mama. Kwa sababu taarabu na mduara ndo muziki ambao ya asili ya Waswahili.
Eba, kuna story moja bwana mimi nilisikia hapa AT katikati ikaja ikapita ikapita alafu ikaondoka. Tumetoka kumzungumzia the African Princess Nandy back in the days, una albamu yake na nini, sio kesi. Lakini nilisikia kuna moment uliwahi kulala naye pamoja lakini hamkufanya chochote. Mimi nataka kujua kwanza hiyo moment ilikuwaje? Ni alikuja studio kwako akakosa pa kulala and then, or stuff like that. Kwaje hiyo?
Tulikuwa na section ya usiku. Kwa hiyo mimi inabidi, kwa sababu ni mtu ambaye nilijitolea kweli kumsaidia. Mimi nimemsaidia, mimi Nandy nilikuwa namchukulia kama mwanangu. Mpaka leo Nandy unajua ananiamkia, ananipa heshima. Mimi najivunia sana. So ikawa ni usiku mkubwa sana, ikanibidi mimi tayari nimeshaoa
Ilikuwa kwako hapo?
kwangu Kinondoni studio hapo nimeshaoa. Ikabidi mimi nimpe support kulala naye studio mpaka asubuhi.
Wife hakumind?
Hakumind kwa sababu ananijua mimi nikifanya kazi na mtu nafanya naye kazi. Brother, mimi sinaga mazoezi. Mimi sehemu zangu za siri kama zinavyoitwa siri ni siri yangu mimi na nitakayekuwa naye, sio kila mtu. Mimi sio nini sunflower kuchanua chanua tu, mimi sichanui chanui tu.
Ikawaje sasa huo siku?
Tumelala mpaka asubuhi. Mtu yote ukimchukulia kama mwanao, kama unamsaidia, huwezi kuwa na feeling za kumfanyia jambo baya. So mimi nilitaka kutengeneza safari nzuri kwa Watanzania. Kuna haja kuwasaidia wanawake pasipo kufanya nao mapenzi. Sio jambo zuri kama mtu anakuomba msaada alafu mtengenezee mapenzi. Na hichi ndio kimekuwa kimeshamiri sana mpaka ndugu zetu wanakuwa wanalalamika. Hatuwezi tukapata wasanii wengi wa kike kwa sababu wengi tunawatisha.
Si Vanessa mwenyewe kaacha mziki sababu anakuambia ndo hizo hizo. Yaani kwenye macho yenu mnamuona yupo sawa, lakini behind kuna vitu vingi sana vilikuwa vinamtesa.
Mimi nafikiri Vanessa ameacha mzigo sababu ya mfumo wa sanaa ya Tanzania. Yaani weka pesa nyingi pate chache. Na kwa sababu hatujatengenezwa mifumo rafiki ya kufanya hii biashara. Sasa mtu kama anatengeneza na Vanessa amejitengeneza kuwa mkubwa, kuna kitu kinaitwa barcode. Barcode za Tanzania hazifanyi kazi South Africa. So nyimbo zako unapeleka South Africa, badala ulipwe barcode ya nchi yako haifanyi kazi, wewe unalipwa na nani? Unaweka hela nyingi afu unaingiza ndogo. Tuna mambo mengi ya kuzungumzia kuhusiana na sanaa ya Tanzania ili iweze kufika international. Sio ni mbali, lakini mfumo wake umetufanya tuwe mbali na international. Mziki sio lugha, kwa sababu kama ni lugha, Gangnam Style isingehit ile nyimbo ya Mchina.
Meiti sana na ndio nyimbo ambayo yenye viewers wengi duniani.
Mbona wa Puerto Rico wanaimba Kipuerto Rico, Kispanish.
Despacito.
Despacito, Despacito manake ni cheza taratibu. Sijui umeelewa? Despacito ni slow slow, slow slow Despacito. Sijui umeelewa? Slow slow. Sasa mziki sio lugha, mziki ni aina ya unavyowasilisha kile unachokifanya kutoka kwenye traditional yako kwenda kwenye traditional ya mtu mwingine. Sijui umeelewa?
Tie, mimi nataka kujua kwanza Umesaidia watu wengi. We know that kwa sababu ulitoka kabla yao. Yaani kulikuwa hakuna swala jingine zaidi ya hilo hapo. Mimi nataka kujua fadhila ambazo wasanii wamekulipa. Na dharau labda kama ni kejeli ambayo baadhi ya wasanii wamekulipa.
Mimi nafikiri fadhila ni shikamoo brother, tunasalimiana, lakini mimi kwenye nafsi yangu naamini unapomsaidia mtu
Usitegemee msaada.
tegemee kwamba msaada kutoka kwake. Maana yake ni kumsaidia mtu, msaidie afanikiwe. Huenda umemwepusha kuwa mwizi, huenda umemwepusha kuwa pusha, huenda umemwepusha kuwa kibaka, huenda umemwepusha yani kuwa muovu na uovu wa aina yoyote. Sijui umeelewa? Kwa hiyo yeye ndo atajiongeza kwamba kweli mimi nilipitia hapa, lazima niende kwa brother nimheshimu.
Kipindi cha Ruge alikuwepo wakati unamsaidia Nandy?
Ruge alikuwepo. Sawa. Kwanza Nandy alikuwa anachukuliwa msanii tu wa kawaida sana. Amekuja, unajua Tanzania pale ambapo uhangaike mwenyewe, unapofika mahali watu ndo wanakuja behind yako na kuionyesha.
Wanasemekana wao ndo walikusaidia.
So by the way, tuzungumze hapa kwenye Ruge. Ruge pamoja na kwamba alikuwa ni mkubwa, anajua vitu vingi. Mimi nilishawahi kuweka bato nyimbo anipigie na hit au haihit video, mimi na Ruge nikamwambia bosi, hii ngoma isipo hit mimi naacha mziki, na wewe kihit utatoa nini? I want to show you who am I. Yani wewe yani wewe tena, yani wewe unaniambia mimi niko kwenye game muda mrefu unajua. Nikamwambia bosi, it's not about muda mrefu. It's about nilichokifanya humu ndani.
Ulimsikilizisha mwanzo kabisa kabla ngoma haijatoka.
Ruge nyimbo anaijua. Ile nyimbo ilianza kuhit audio kabla video. Wakati tunatoa video Ruge akasema hii muda wake umepita, haiwezi kuhit.
Mungu amrehemu kwanza kwa leo.
Mungu amrehemu, kwa sababu Ruge ndo mtu ambaye alikuwa anapenda sana challenge. Afu Ruge mimi alikuwa ni mshikaji wangu kinoma noma. Unajua mimi Ruge nimeanza kujuana naye long time ago. Kipindi tunataka tumpige Berry White wapo na Tuberi kwa sababu ya Ruge Zanzibar. Haya matamasha mengi yanafanyika, wasanii wengi wanafika geto kwangu kwa sababu mimi najuana na Ruge. Na ndio maana hata wakati wa Bikidude kupata hela Ruge ananitumia mimi. Wapo watu wengi kwenye familia, lakini naona huyu kijana wangu ni mwaminifu sana na muamini. Hata matamasha alikuwa akifanyika akili, sometimes ananiita eti njoo hebu tusaidie mawazo, kuna jambo gani hapa? So nilikuwa naenda sehemu ambayo yeye alikuwepo anafanya kazi, nikiona dogo labda yoyote ameniletea dharau, waga naangalia. Alafu natingisa kichwa nasema da, I say basi tu maisha yaliyopita yamepita, tuacha tuangalie vitu vingine mbele. So to be honest, alikuwa ni mtu ambaye anapenda challenge. Akikuona una confidence za kumpinga jambo afu kalifanya nikifanikiwa, siku anakuita na kupongeza. Anakupongeza, anasema unajua nini? Wewe ni stronger. Wewe so strong, wewe ni stronger. Wewe, yani alikuwa hivyo, so mtu ambaye tulikuwa proud of him. Na tulikuwa tunaweka bato nyingi mimi na yeye. Hii vipi? Hii haiendi mjini, yani nakwambia. Kwa sababu mimi game linaanza ngoma zangu Clouds hazipigwi. To be honest, kipindi hicho yuko town kule. Sawa? Labda hii itakuwa ni exclusive.
Kwa nini? Kwa nini zilikuwa zipigwe eti?
Mimi nyimbo yangu ya Walimaliza kipindi kile itakuwa kwenye compilation ya Fiesta, ilikuwa inatoka Fiesta. So ilikuwa Fiesta ikitokaga, wasanii inabidi wapewe chochote kile kwa ajili ya kufuta jasho kwa ngoma zao. So kuna watu wengine walikuwa wakipewa wanachikitia, alafu msanii uende upeleke kwa sababu una nia kutoka. Mimi nikauliza kwamba
Unazisikia?
mimi ngoma yangu hii napata nini? Sasa mtu ambaye alikuwa kipindi kile anafanya kazi alikuwa ni program tu manager. Umeona? Sasa yeye ndo alinipigia simu. Haikutoka kwa Ruge wala Joseph Kusaga wala mtu yoyote. Lakini ule mwamba kwamba yeye ndo anapanga nyimbo pale, ngoma za huyu zisipigwe. Ikaachwa kupigwa.
Mzee wetu Ruge alikuwa ajui.
Unajua nilichokifanya nini? Ruge alikuwa hajui. Sikutaka kumwambia mambo hayo hata kama najuana naye. Lakini to be honest nilitumia akili moja ambayo mpaka leo mimi naambia watu, ukitaka mimi kuniangusha lazima kwanza utafute vitu vya kuniharibu mimi akili ndio utaniweza. Kama akili yangu iko smart, hawezi kuniangusha hata iweje.
Ulifanyaje eti?
Nilichokifanya mimi nika switch game kutoka pale kwenye Bongo Flava tukaja nikatengeneza samaki, afu mimi nikaimba, afu akawa hawajui. Video ikachelewa, ngoma ikaja ikahit. Alafu ikawa inapigwa sana Clouds. Sawa? Ikawa inapigwa sana kwa sababu ngoma alikuja akasikia Joseph Kusaga afu akaikubali. Nikasema yeye hapa hapa. Kwa namna gani tunamfika Joseph Kusaga? Na mwanetu mmoja tunaimba naye, dada yake ndo mkewe. Tukasema hapa tunakaa kwa brother. Umeelewa? Huku wa huku asijue kwamba tupoje.
Kamtumia mwana yule kama samurai, hakikisha unaongea na sister ngoma mumewe haisahau. Kumbe na Josefu ile ngoma akaa tayari na yeye kashaipenda, kwa sababu ile ngoma ikawa ni tofauti. Ngoma ilivyokuja kuingia mjini imeiti mpaka Somalia.
Ile samaki.
Imeiti mpaka Ethiopia. Yaani ngoma mpaka Ethiopia, mpaka kesho ukenda wanaimba. Sijui umeelewa? Ngoma ikaja ikawa kubwa, ikawa inapigwa pale. Jamaa yeye mwenyewe akaa anapanga, hajui alioimba nani, kwa sababu ndani sikutumia AT. Ilikuwa ni offside trick. Ngoma limekwenda limekwenda limekwenda, baadaye kuja kutoka video ndo AT offside trick. Alafu mimi sikulibeba kama la kwangu, akawa ameimba sana, nimetuma kombora. Ngoma imekwenda imekuja kuhit. Lakini to be honest, ukiwa una roho mbaya huwezi kudumu. Yule jamaa hakuweza kudumu.
Nani wewe?
Anajijua mwenyewe. Yaani pamoja na kwamba mimi si mnafiki, tusizungumze jina la mtu kisheria, lakini kwa kipindi kile watu wanajua ni nani alikuwa pale, alikuwa kwenye hiyo section.
Funike. Sasa Ruge alikuwa ni genius sana, and that's why maneno yake bado yanatumika. Wasanii ma legend bado mnakumbuka mchango wa Ruge Mutahaba. Naseme tena rest in peace brother, rest in peace father, kwa sababu ametoka. Kuna vitu vingi kama kwenye Bongo Flava pia havijakaa sawa, japo watu wanajaribu kufight, lakini to be honest huwezi kupata kichwa kama kile, na hata kama ukipata basi utachelewa sana. Ruge kipindi yupo Clouds, nafikiri kila kitu kilikuwa kinaenda sawa, lakini baada ya Mwenyezi Mungu kuonesha ukubwa wake na kumpenda zaidi, Clouds kama imekuwa inatikisika. Unaamini AT kama AT, wewe binafsi unaamini kwamba Ruge ndo alikuwa Clouds?
So mimi naamini everybody can be genius. Kila mmoja anaweza kuwa genius.
How?
Lazima ujifunze. Ruge hakuzaliwa tu akawa na akili zile. Ndio maana historia yake alisoma Marekani, kuna vitu alijua kupitia Marekani. Alichanganya upeo wa watu tofauti kwenye mazingira ambayo yeye atakulia. Sijui umenielewa? Hiyo imemfanya yeye kujitengeneza kuwa genius kwa sababu alitaka kuwa Ruge Mutahaba. One day nikiondoka pengo langu lionekane.
Sure. Na linaonekana.
Sijui umenielewa? Hata mimi ni genius, siku nikiondoka mtasema kwamba AT ingelikuwepo. Mzee Yusuf wakati ameacha unaonekana kwamba Mzee Yusuf is a genius. Amerudi, kila mmoja anataka kuimba tarabu. Sijui umenielewa? Ruge sio kwamba Clouds imeyumba kwa sababu ya Ruge. By the way, waliokuwa wanafanya kazi hawakutaka kujifunza kupitia yeye. Brother, mtu akitaka kukusomesha hawezi kukwambia njoo nikusomeshe. Kama unataka kujua kitu mfuate, mwambie nataka kujifunza kitu kutoka kwako. So walishindwa kutumia opportunity baadhi ya watu, ndio maana inaonekana hivyo.
DX Cross.